Naam, barabara kabisa. Taarifa hiyo ya Saida Swaleh ndio inatuchukua katika sehemu yetu ya mahojiano, na bahati njema basi hapa studioni nipo naye Daniel Yumbya ambaye ni afisa mkuu wa bodi inayosimamia wauguzi humu nchini, na ataweza kutueleza mengi kuhusiana na utaratibu na jinsi shughuli ambazo zinatekelezwa kwa ujumla. Naam, labda tukianza na Bwana Yumbya, hii bodi yenu hasa inasimamia nini? Utendakazi wake hasa ni kuhusu nini?
Asante. Ningependa kusema ya kwamba halmashauri ya madaktari imebuniwa hususani kushughulikia kuandikisha madaktari, kuwapa leseni, kuandikisha vituo vya afya vya kibinafsi na kuzipatia pia leseni za kuhudumu na kuangazia baadhi ya malalamiko ambayo yanaletwa na wagonjwa kuhusu matibabu ambayo wamepata katika mahospitali kote nchini.
Sasa mnapoletewa kesi kwa mfano labda ya ulegevu ama ya uzembe wa daktari, mnaiangalia katika misingi gani?
Tunapopata kesi zozote ambazo zimewasilishwa, kunao kamati ambazo zimeundwa na hiyo board. Moja inaitwa Preliminary Inquiry Committee ama kamati ya uchunguzi wa awali. Hii kamati ambayo iko na members watano au saba na iko na nafasi ya wengine kutoka nje ambao wamekuwa nominated kwa hiyo kamati, na pia iko na wakili. Bodi imeweka wakili ambaye amewekwa kwa muda ambaye anaitwa Munge Murage ambaye ni lazima akae kwa kila kikao cha hilo kamati. Kamati hiyo inapopata kesi inaangalia na kugawa kesi kulingana na kiwango chake. Kama kesi inahusu obs and gyne ama inahusu mambo ya meno, tunapatia daktari ambaye ni ako na utaalamu katika kiwango hicho, ambaye anapaswa kufanya uchunguzi na kuleta ripoti yake kwa kamati. Kamati inajadili hiyo ripoti na kulingana na maoni ya kamati sasa inapendekeza kwa halmashauri ya bodi yote pamoja, ambayo pia inachukua ripoti hiyo na kuchunguza na kuangazia na kutoa maoni yake kulingana na maoni ya bodi yenyewe.
Naam, lakini swala ambalo Wakenya wengi watajiuliza ni kwamba kumekuwa na visa hivi karibuni vya negligence ama pengine labda kutowajibika kwa madaktari. Je, kwa nini kuwepo na ongezeko ili hali watu wanakuwa na imani kubwa sana na wauguzi na madaktari kwa ujumla katika utendakazi wao?
Asante. Ningependa kusema ya kwamba tangu mwaka wa 1200 kesi ambazo zimewasilishwa kwa bodi hiyo ni kesi 726 na tumeamua kesi karibu 400. Kati ya hizi kesi ambazo zimeamuliwa na hii kamati kwa kamati bila kwenda kwa tribunal ni kesi 386 na zile ambazo zimeenda kwa full board tribunal kama ile tulifanya juzi ni kesi 14 na zingine tatu zinangojea kwenda kwa tribunal na zingine karibu 300 zinangojea kwenda kwa hizi zingali kwa kiwango mbalimbali katika kamati ya PIC. Na
Nitakukatiza kwa sababu umetoa mfano pale awali ukisema kwamba wanaoketi katika bodi ile kuna wakili, kuna madaktari na nini. Watu wengine wakawa na ile tashwishi kwamba vipi watu ambao wako katika profession ile ile moja, kwa mfano mimi mwanahabari alafu ni mhukumu mwanahabari mwenzangu, hii inawezekana?
Asante, inawezekana, lakini ningependa kusema ya kwamba bodi imeangalia malalisho ya wananchi na tumeunda kamati ingine inaitwa Professional Conduct Committee. Hii Professional Conduct Committee iko na nafasi ya member wa public kukaa ndani ili kuweza kusaidia public kuonyesha jinsi ambavyo mambo yanaendelea. Kwa sasa kamati hiyo itakaa siku ya Tuesday next week kujadili kesi ambayo imepewa na bodi kushughulikia, na hiyo itakuwa na baadhi ya member wa public ambaye atakaa ndani.
Tuje katika kesi ambayo tulionyesha katika runinga ya yule mama aliyedai kwamba alipoteza mtoto wake, fidia ikatoka na ikawa inasemekana kwamba fidia ile ikawa kwa direct tena kwenu nyinyi. Vipi tena mlalamishi ajitokeze na aseme hakupata haki katika swala ambalo nyinyi mnasema jukumu lenu kuhakikisha kwamba haki inatekelezwa?
Jambo moja ambalo ningependa kurekebisha ni kwamba fidia ambayo ilitozwa haikuwa ya mlalamishi.
Katika sheria ambazo zimewekwa kwa hichi kitabu ni kwamba bodi iko na nafasi ya kukaa chini na kukubaliana na hospitali ambayo imekaa chini na mlalamishi na wakaafikiana ni kiwango kipi ambacho wataweza kupeana kwa fidia. Hiyo ndio nafasi ambayo tumepewa kwa kuandikisha mawiano baina ya mlalamishi na hospitali ama na daktari. Hivyo basi, ngoja kidogo. Hivyo basi sisi katika uamuzi ambao tulitoa hatukusema ya kwamba mlalamishi atapewa fidia ya 900,000. Hicho ni kiwango ambacho tulitoza hospitali kwa gharama za tribunal. Gharama za tribunal ambazo zinahusu bei ya mawakili, bei ya kutengeneza makaratasi ama photocopying documents, bei ya kulipa nauli ya wasafiri, bei ya kulipia ama gharama ya kulipia wanaokuja kukaa kwa hicho kikao na kadhalika.
Hicho kikao.
Hivyo basi sisi hatuna uwezo hata kidogo wa kuweza kutoa fidia kwa mshtakiwa, ingawa hii leo nimekuwa na mkutano na wakili mmoja kutoka kwa ofisi ya Attorney General na tumejadili kwa kina jinsi ambavyo bodi ingependa.
Yumbia, Bwana Yumbia, nitakukatiza samani, tarudi kwako. Hilo ni swala ambalo linahitaji uzito zaidi, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu tutaweza kujiunga naye Sultan Matendechere, naye pia atatueleza mengi kuhusiana na usimamizi na mambo yao yanayowahusu wauguzi na madaktari kwa ujumla. Lakini hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu ambapo tutakuwa tutajiunga naye Sultan Matendechere katika mpango huu wa mahojiano. Usiende mbali.